Konde Music Worldwide. Mambo vipi?
Poa sana, kwaje bro?
Mzuka mwingi.
Poa sana, poa sana.
Anyways, kwa Tanzania ni mara ya kwanza leo listening party inafanyika.
Yeah.
Harmonize akiwa ni kama bosi wako lakini pia kama mfanyakazi mwenzako.
Yeah.
Ningependa kusikia neno kwako kuhusiana na albamu yake lakini pia usiku wa leo.
Usiku wa leo ni usiku mkubwa sana. Nafikiri watu wasubiri burudani. Burudani ni kubwa sana. Album kama wameona, lakini leo tuna party na tunaufunga mwaka. So tuna have fun leo. Yeah.
Okay. Killy anafunga mwaka vipi?
Mimi ni CHEED.
Okay, CHEED anafunga mwaka vipi?
Yeah. Tunakuja kufunga mwaka kama hivi, nafikiri tunaufungua mwaka vizuri zaidi. Kuna vitu vingi na vikubwa sana ambavyo tumeviandaa. Yeah.
Okay.
Yeah.
Plani zikoje kwa mwaka 2022?
Plan ni kubwa sana, unajua plan ni kubwa sana kwa sababu mimi nimewaahidi mashabiki zangu album. So kuna plan ndefu sana. Yeah.
Okay. Soko la album labda kwa sababu tumeshaona wasanii kadhaa wameshatoa album zao, lakini pia Harmonize ameshatoa album.
Yeah.
Kitu ambacho umejifunza labda, kwa sababu naamini kuna vitu ambavyo utakuwa unaviangalia kwenye soko. Soko la album unalionaje? Ni linafaa kupeleka album kwa sasa hivi?
Soko la album lipo. Mimi nafikiri mashabiki wanastahili kupata vitu vizuri na vikubwa. Umenielewa? Kwenye albamu yako kama kuna vitu vizuri na vikubwa basi vitaishi. Umeona? Ndio maana nasema nataka niwapelekee album mashabiki zangu, so wataenjoy sana. Yeah.
Okay. Moja kitu ambacho kinaongelewa pia kwenye mitandao ya kijamii ni mara baada ya wasanii nyie wa Konde Music pale ambapo mnatoa ngoma, watu wanasema kuwa Harmonize hawapi nafasi ya kutosha, hawapi ile wanahitaji brand kwa brand, labda kuwapa nafasi ngoma yenu ifanye vizuri na nini, naye ndipo ambapo atoe, lakini mara baada ya nyie kutoa, naye baada ya siku mbili tatu anatoa story kiki, vitu vya kuongelewa na vitu kama hivyo. Hii imekaaje kwa?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Harmonize ni msanii. Harmonize ni boss lakini pia ni msanii. Alafu vile vile sisi Harmonize tulikuta unajua msanii katika mwaka unakuwa unajua kabisa mimi mwaka huu nafanya nini na nini. Sisi wakati tunajuana na Harmonize tumekuta tayari ana plan hizo. Kila kitu kiko kwenye plan. So mimi nafikiri wakati ambao unakuja kwenye mwaka mpya basi watu wajiandae vizuri, wataona kazi sasa, wataona vile ambavyo Harmonize labda wanamuona yuko mbele sana, lakini sasa wataona wasanii wake wakiwa mbele, atakuwa amerelax wakati huo. Yeah.
Okay.
Umeachia kazi 2021 na ni kama sasa hivi tunaona hakuna tuzo, lakini wasanii wameanza kujipakulia minyama. Mwingine anasema mimi ndo nimefanya vizuri, mwingine anasema mimi ndo nimefanya vizuri na vitu kama hivyo. Kwa upande wako hii inakupa picha gani?
Unajua kila msanii anafanya vizuri na kila msanii anajua uchungu au kazi zake yeye anavyofanya, umenielewa? Wasanii wengi wanafanya vizuri, umenielewa? Na hakuna kitu kizuri kama wewe mwenyewe unapokuwa proud wewe mwenyewe kama msanii, umeona? Kwa hiyo msanii anapoamua kukaa na kusema kwamba mimi nafanya vizuri, unaona? Inawezekana yeye kwenye nafsi yake anaona anafanya vizuri, umenielewa? Pia jamii inamchukulia vile ambavyo anafanya. Yeah.
Tumeona vituo mbalimbali, watu ambao wanahusika na masuala ya burudani na vitu kama hivyo wamekuwa wakitoa listi ya ngoma ambazo zimefanya vizuri, wasanii ambao wamefanya vizuri, lakini Killy hatuja kuona mpaka hivi sasa. Hasira gani unayo baada ya kuona zile listi ambazo zinaendelea mitandaoni?
Mimi nasema watu wakae vizuri tu. Unajua mimi naimba muziki wa kuishi bro. Mimi nina nyimbo nyingi kubwa za kuishi. Lakini niseme kwamba mashabiki zangu unajua nimekuwa nimewachelewesha sana kwa muda mrefu sana, lakini huo mwaka ambao unaanza nitawafurahisha sana sana sana.
Kwa upande wako ambao wamekufurahisha wasanii
Wao wasanii wengi wamenifurahisha. IBRAAH amefanya vizuri, Harmonize boss wangu amefanya vizuri, wasanii wengi wamefanya vizuri.
mbali na Konde Gang,
Yupo Marioo, wasanii wengi wakina Nandy wamefanya vizuri wengi, yeah.
Okay, take yako ni ipi pale ambapo picha ya Harmonize pamoja ambayo alipiga na ALIKIBA ilipostiwa kwenye mitandao ya kijamii ikatrend na baadhi ya watu walisema kuwa ulitoka Kings Music labda kwa nia mbaya na vitu kama hivyo. Picha ile ulivyoiona kwako ilikupa picha gani?
Kwanza nilifurahi sana. ALIKIBA he is my brother forever. Umeelewa? Harmonize is my brother. Yaani inafurahisha kwa kweli. Nilifurahi sana, walikaa business pamoja, yani ilinifurahisha mno sana. Unajua, ngoja nikwambie, watu wewe hapo unijui mimi vizuri, umenielewa? Kwa hiyo una haki ya kunizungumzia vile ambavyo unahisi. Watu wengi sana wameona sisi tumeondoka kwa hali nini na nini, kuna mambo mengi, lakini watu hawajui ni nini kilitutoa na vitu kama hivyo, na hawatajua kiukweli, umenielewa? Lakini tuliondoka peace, tunakutana na Ali sometimes, Abdu, wherever, wasanii wote tunakutana nao wengine, lakini hakuna tofauti yoyote ile.
Okay.
Yeah.
Ushauri wa Ali ulikuwa ni upi wakati ambapo unatoka Kings Music labda?
pengine baada ya ile picha.
Yani
Ushauri wa Ali ulikuwa ni upi kipindi ambacho unatoka Kings?
alini bless kama mdogo wake.
Okay.
Yeah.
Yeah. If you know the song, sing with me. Whoa.
I be thinking all night alone. Why you don't wanna pick my phone? Are we okay? Are we okay? See my baby, tell me where I did you wrong. When I know we were very strong. Are we okay? Whoa, are we okay? Hey, I never tell you lie, tell you lie. Together we go die, we go die. You make me feel alright, you alright. Are we okay? See my baby, see what I remember you used to see. Always together we find a way. We have to pray, so why today? Hey, so why you wanna leave me? Why you wanna leave me? Why you wanna go? You wanna go? So why you wanna leave me? Why you wanna leave me? Why you wanna? 1, 2, 3, baby, hold up. Tuna kaunti dakika ngapi chopa? Tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Happy New Year! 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Seven, what you got for my people? Happy New Year. Seven, what you got?